Uone. Heri kuona kuliko kutizama. Heri uone kuliko kutizama. Maono ulionayo yanaweza yakakufanya either umove au fail kutokana na wewe utakavyo yaelekeza. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kusimamia au kuelekeza maono yako kama wewe utoyasimamia vizuri. Tega sikio unisikilize vizuri. Maono ulionayo sio rahisi mtu mwingine kuyasimamia au kuyapa maelekezo pasipo wewe kuyasimamia au kuyapa maelekezo. Watu wengi wanapenda sana kutizama, wanaweka mtizamo, wanaupa nguvu sana mtizamo kuliko kuyapa maono nguvu, kuupa muono wao nguvu na kuzipa fikra zao nguvu. Kuna watu wengine hapo ulipo una jambo zuri sana. Unaweza ukawa na jambo zuri hata la kibiashara, jambo zuri la kazi, jambo zuri la kufanya kitu chochote ambacho kitayasaidia maisha yako kusogea, lakini ukawa unashindwa kukifanya kwa sababu unategemea mawazo ya sehemu nyingine. Ukafikiria kwamba mawazo ya sehemu nyingine yatakusaidia, mawazo ya eneo jingine yatakusaidia. Ninakufundisha kitu kimoja, ninakupa maelekezo ya kitu kimoja, nisikilize kwa umakini. Mawazo yako na maono yako na fikira zako na kile kitu unachokifikiria au unachokiwaza kitasimama kutokana na wewe utakavyokisimamia. Wakati wa Daudi, Daudi alikuwa na muono, alikuwa na maono. Ndani ya Goliati anaona ushindi, Sauli anaona kushindwa. Ndani ya Goliati Daudi anaona ushindi, Sauli anaona kushindwa. Inafika hatua anajaribu kumshawishi Sauli kwamba mtu asizimie moyo, mtu asife moyo. Mimi ndani ya Goliati ninaona ushindi. Ndani ya Goliati naiona Israeli mpya. Ndani ya Goliati naona ufalme mpya. Ndani ya Goliati naona kitu kipya. Ninayaona maisha mapya ya Israeli. Ninayaona maisha mapya ya ufalme ndani ya Goliati. Sauli anaona mauti, anaona kushindwa, anaona hakuna kitu. Anamtizama Daudi, amuoni Daudi. Na kufeli kwako umeupa sana mtizamo wa mafanikio nguvu kuliko kuyapa maono au muono wako nguvu. Hapo kuna concept, hapo kuna point, hapo kuna point. Sikiliza kwa umakini sana. Wewe unanitizama kupitia online, sikiliza kwa umakini sana. Usiupe sana mtizamo nguvu kuliko kuupa muono wako nguvu. Wewe unataka kuanzisha biashara, Unaanza kumshirikisha jirani kwamba unaonaje kitu unachotaka kukifanya, je, kitafanikiwa? Unafikiri kwa haraka haraka yule atakwambia kitafanikiwa? Kwa haraka haraka yule atakwambia kitakuwepo. Alafu mtu unayemshikiliza mawazo yake, yeye kaisha feli, hajawahi kufanya biashara, hajawahi kufanya kazi yoyote. Una mawazo mazuri, una maono mazuri, mtizamo wako umeupa nguvu. Unafikiria kwamba mtu unayemwelekeza jambo, yeye ndiye atakuwa na nguvu ya kulisimamia, au maelekezo yake yatakufanya wewe kumove. Amen. Mawazo yako ni rahisi, maono yako ni rahisi kukufanya umove na ufanikiwe, na ni rahisi kukufelisha kwa sababu ya kuyashirikisha sana watu. Usipende kumshirikisha kila jambo lako mtu binafsi. Usiwe unawapa watu vitu vyako. Kuna mafanikio yako mengine ni siri zako mwenyewe binafsi, na usitegemee mawazo ya watu sana ukafikiria kwamba ndio atakaye kusaidia wewe kumove. Daudi kama angesikiliza maneno ya Sauli, leo usingemjua Daudi kama angekuwa mfalme. Angemsikiliza Sauli, Daudi asingekuwa mfalme. Kusikiliza sana ushauri wa watu. Kuna ushauri usikilize, ufanyie kazi, chambua, jua huu ni muhimu au sio muhimu. Lazima usimamie serikali yako binafsi katika kichwa chako. Wewe mwenyewe ni serikali, una katiba wewe mwenyewe, rais wewe mwenyewe, waziri mkuu wewe mwenyewe, makamu wa rais wewe mwenyewe, kwenye ufahamu wako na kwenye fikira zako. Hakuna mtu ambaye anaweza kaingilia katiba yako binafsi ya mawazo yako na maono yako. Hata kutaka kwenda kuomba kazi sehemu fulani, unataka kuomba ushauri kwa watu, mnaonaje? Mnaonaje? Watakuelekeza wanachokiona, watakwambia wanachokiona, kwamba sisi tunaona kule hakuna kitu, huwezi kupata chochote kule, kazi hakuna kule, wanachukua watu wenye viwango fulani. Simamia unachotaka kukifanya na kipe nguvu, kipe muono. Ndivyo Mungu anavyoishi. Na majibu ya watu wengi sana yanashindwa kujibiwa kwa wakati kwa sababu ya imani zao walizonazo. Imani zao walizonazo, wanategemea mawazo ya watu ndio yawape ushindi. Yaani Mungu unamwekea mtizamo badala ya kumuona. Mungu haishi kwenye mtizamo wako wa nje. Mtizamo ni kifaa cha nje. Muono unaishi ndani, na Mungu anaishi ndani, aishi nje ya mwili. Mungu anaishi kwenye mawazo yako na kwenye fikra zako. Unachokiwaza wewe ndio hicho hicho. Hicho ndio Mungu anachokifikiria. Mawazo ya mtu alionayo moyoni ndiyo matokeo yake yaliyoko nje. Yaani unapoishi nje ndivyo mawazo yako ya ndani yalivyo. Unapotembea nje ndivyo mawazo yako ya ndani yalivyo. Unaenda kushauriana na mtu mwingine mchawi, mwingine ni adui tu. Unampa mawazo yako na fikira zako na maono yako ya msingi, anafelisha, anabeba jiwe zito, anakuwekea, badala ya kusaidia na kuua. Unakufa bure mwana wa Mungu bila kujua. Unapotea bure mwana wa Mungu bila kujua. Maono ni ya kwako binafsi, sio ya watu binafsi. Ni ya kwako wewe mwenyewe kama mwenyewe, sio ya watu. Heri kuona kuliko kutizama. Ukimpa Mungu mtizamo utafeli. Ukimpa Mungu muono utamove. Mungu haishi kwenye mtizamo. Mungu hakai kwenye mtizamo. Usifikiri kwamba Mungu anaweza katenda jambo kwa sababu ya mtizamo. Mungu anatenda jambo lako kwa usahihi kwa sababu ya muono, ambao muono huo ni imani Ni kuamini. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja kwa mtu anayekuwa na muono wa imani, kwa mtu anayeamini lile jambo lifanyike. Unataka kuoa, unaanza kuambia watu, unashauri watu, mnaonaje yule ni mzuri? Unafikia tukwambia ni mzuri, watakwambia ni mbaya, hafai. Unakuta unayemwambia mwenyewe alikuwa anamnyemelea vile vile. Unataka kuolewa, unaanza kusema unamuonaje yule? Yule mchumba wangu ni mzuri. Yule mume wangu ni mzuri, anafaa. Atakwambia hafai. Unafikia tukwambia anafaa. Mwenyewe alikuwa anamtaka, atakwambiaje anafaa? Unawapa chance watu, unawapa chance maadui. Maadui zako unawapa chance. Unatengeneza uadui na watu, unatengeneza uadui na viumbe. Maana mwanadamu ni kiumbe cha ajabu. Hello. Simamia mawazo yako, tekeleza mawazo yako, yape nguvu mawazo yako, yape nguvu maono yako. Usitegemee kufanikiwa kwa sababu ya maono ya mtu mwingine. Asilimia ni ndogo sana. Asilimia ya maono ya mtu mwingine kufanikiwa kwako wewe ni asilimia ndogo sana, na thamani yake ni ndogo sana. Na mtu mwingine anasikiliza, ananiangalia, anasema si uombe tu, si uombe tu. Nitaomba, utafunguliwa, utaponywa, utawekwa huru, utakuwa safi. Lakini funguo ipo kwenye hichi ninachokizungumza, ipo kwenye hichi ninachokisema, hichi ninachokizungumza, hichi ninachokisema ndo kinakili watu mambo yako ya msingi kirahisi rahisi. Usipende kuwashirikisha watu mambo yako ya msingi kirahisi rahisi. Unajua bila kujua, unawapa uadui watu, unaweka uadui kwa urahisi, unatengenezea uadui nafasi na njia za kujua kila unachokifanya. Sio kila unachokifanya umwambie mtu. Sio kila jambo unataka kulifanya umwambie mtu. Sio kila kitu unachotaka kukifanya umwelekeze mtu. Kuna mambo mengine ni binafsi na ni siri na ni mafanikio yako, inatakiwa uyasimamie wewe kama wewe. Imani inatoka ndani ya mtu, haitoki nje ya mtu. Sijasema usipokee ushauri. Sijasema usipokee ushauri. Ushauri pokea, lakini hakikisha unaopokea kuna kazi binafsi inafanyika kwenye serikali yako ya kichwa. Wewe ndio serikali binafsi. Kuna katiba ulionayo ni mwenyewe. Hakuna mtu anaweza kusimamia katiba yako mwenyewe binafsi. Serikali ya kuongoza maisha yako ni wewe mwenyewe. Wewe ndiyo serikali, hakuna mtu mwingine. Ikulu ulionayo ni wewe mwenyewe binafsi. Ufahamu wako na fikira zako, unachokisimamia kukifanya ni hicho hicho, sio mtu mwingine. Usifikiri ni rahisi mtu atafurahia mafanikio yako kwa urahisi. No. Hata Yesu, kwani wale waliomkamata wale Mafarisayo na makuhani walikuwa hawajui kama ni mwana wa Mungu? Walijua na neno walikuwa wanalijua, lakini walikuwa wanajaribu kutumia njia kupindisha pindisha ili wao wanachokifikiria kifanikiwe, ili asifike kwenye ile hatua. Angewasikiliza wao, usingemjua kama ni Yesu leo. Afadhali kuona kuliko kutizama. Sema afadhali kuona kuliko kutizama. Na watu wengi wamekuwa wakimtizama sana Mungu badala ya kumuona. Afadhali umuone Mungu kuliko kumtizama. Ukimtizama Utataka tu mambo yatokee tokee tu from nowhere. Unasahau kwamba kuna sehemu inasema, Baba, mapenzi yako yakatimizwe. Baba, mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Daudi anamwambia Sauli, Goliati anakwenda kuisha. Mimi mtumishi wako nilipokuwa nikichunga kondoo wako, wanyama wako, alitokea dubu mkali, nilikuwa nikiwakamata na kuwamaliza, nilipigana nao, niliwashinda. Sauli anasema wewe unaweza, wewe. Anamwangalia Daudi, anashindwa kuangalia kilichoko ndani ya mtu. Anamtizama Daudi kwa nje, aoni kilichoko ndani ya Daudi ni nini. Sauli anaona kushindwa ndani ya Goliati, Daudi anaona ufalme ndani ya Goliati. Na kutamkia, ona ushindi kwenye maono yako na kwenye mafanikio yako. Acha kuona kufeli, ukaona ushindi ndani ya Goliati, ukaona ufalme ndani ya Goliati, ukaona uzima ndani ya Goliati, ukaona kutembea ndani ya Goliati, ukaona kumove ndani ya Goliati. Kansa zikafutike, HIV zikafutike, magonjwa yakaanguke, chuma walete zikaharibiwe, vifungo vikaharibiwe, kila vimbe zikayeyuke, kila utasa ukaondoke, kila vifungo vikakuachie na kila nira zikakuachie. Ukaona uzima, ukaona ufalme, ukaona kuishi, ukaona kumove, ukaona kutembea, ukaona mafanikio, ukaona biashara mpya, ukaona kazi mpya, ukaona ajira mpya, uone cheo kipya, ukaiona huduma mpya, ukaona watu wapya, ukaona maisha mapya, uone nyumba mpya, ukaona watoto wapya, uone familia mpya. Jesus, uwe na muono, muono wako ukausimamie. Uwe na muono, muono wako ukausimamie. Kile unachokifikiria na kile unachokiwaza ukisimamie, ukisimamie na ukipe nguvu ili kikafanikiwe. Jesus. Sema Yesu, ninakushukuru kwa sababu msalabani kwako umefuta mashtaka, umeondoa mashtaka, umeondoa kesi, umefuta mashtaka, hati ya mashtaka umeifuta. Mimi nimefunguliwa, mimi ni mzima. Kila kopi na kila shtaka ninaloliona lile limetengenezwa, lile ni kopi. Kama hati ilishafutwa ya mashtaka, hizo hati ulizonazo zinatoka wapi? Hati ya magonjwa ulionayo inatoka wapi? Hizo zimetengenezwa. Hati ya HIV ulionayo inatoka wapi? Hati ya kansa ulionayo inatoka wapi? Hati ya uvimbe kwenye tumbo inatoka wapi? Hati ya umaskini inatoka wapi? Hati ya utasa inatoka wapi? Hati ya magomvi kwenye familia inatoka wapi? Watu wengine wanafeli sana kwenye familia kwa sababu unawashirikisha sana watu wa nje vitu vyao. Kila unachotaka kukifanya unawashirikisha watu wa nje, unawapa watu wa nje, unajianika wazi sana. Simamia unachokiamini na kipe nguvu, kinafanikiwa. Nyanyua mkono juu, tunakwenda kuzungumza mbele za Mungu. Sema, ninataka, ninataka katika jina la Yesu, kila vifungo, kila giza, kila nila, madhabahu za kuzimu, kila uganga, kila vimbe, zote vunjika, zote zikayeyuke, zote zikaanguke, zote zikaanguke. Kila utasa kwenye tumbo ukavunjike, ukayeyuke, ukayeyuke. Ninafuta utasa, nafuta umaskini, nafuta umaskini, nafuta magomvi, nafuta uadui, nafuta giza, nafuta vifungo, nafuta uganga, nafuta ilizi, nafuta ilizi katika jina la Yesu. Endelea kuomba, tamka, sema ninataka giza likaanguke, Vifungo vikakuachie, nira zikakuachie, nira zikakuachie, madhabahu za kuzimu zikakasha juu yako zote zikaanguke, kila vifungo vikaanguke, connections za giza zikaanguke, kila uganga ukaanguke, kila minyororo. Watu wengine mnafika hatua mnaota ovyo ovyo, unakuwa na ndoto mbaya. Kuna watu wamefikia hatua wanachimba mpaka makaburi, wanafikia paka ili wewe ufe, wanaweka kwenye mashimo, wanatengeneza makaburi pembeni mwako, wanajenga makaburi. Vunja kila makaburi, sema kila makaburi, kila mashimo, kila matego, kila mitego, kila tanzi zikaharibiwe, zikavunjike, zikaanguke, kila vimbe zikafutike, zikayeyuke. Ninavunja kila giza, kila makaburi nayavunja, kila giza navunja, kila uchawi navunja, kila nira navunja, kila uchawi navunja. The name of Jesus. My Holy Spirit. Thank you, my Jesus. Thank you, my Holy Spirit. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa ajili ya neema. Asante kwa ajili ya baraka. Asante kwa ajili ya uponyaji. Asante kwa ajili ya uponyaji. Naachilia baraka juu yako. Naachilia neema juu yako. Naachilia uzima juu yako. Kwenye tumbo pokea uzima. Kwenye kifua pokea uzima. Kwenye miguu pokea uzima. Kwenye viganja pokea uzima. Kila mahali pokea uzima. Jesus. Pokea baraka zako. Pokea ushindi wako. Maono yako yakawe juu. Maono yako yakawe juu. Ukaone maono mapya. Maono yako yakawe na ushindi. Maono yako yakawe na nguvu. Maono yako yakafanikiwe. Kila unachokifikiria, kila unachokiwaza, kila ulichokiona kikafanikiwe kwa urahisi sana, kwa urahisi sana. Naachilia baraka, naachilia ushindi, naachilia neema, naachilia nguvu katika jina la Yesu. Pokea baraka, pokea ushindi, pokea neema, pokea neema, pokea neema, pokea neema. Jesus. Jesus. Naachilia baraka juu yako. Naachilia neema juu yako. Naachilia neema juu yako katika jina la Yesu Kristo. Shusha mkono chini. Jesus. Usizime moyo wakati saa yako ya mafanikio imekaribia. Usipende kuzima moyo. Usikate tamaa. Usizime moyo. Usizime ndoto zako. Usizime maono yako. Usifeli maono yako. Yape nguvu, yape ushindi, yanafanikiwa. Sema amen. Sema amina katika jina la Yesu Kristo. Hello. Afadhali uone kuliko kuweka mtizamo. Usipende kumtizama sana Mungu. Penda kumwona Mungu. Mungu mweke kama tumaini. Usipende sana kumtizama Mungu. Mungu mweke kama tumaini. Mtumainie Mungu. Usimweke mtizamo wa nje. Mungu haishi kwenye mtizamo wa nje. Mungu haishi kwenye mtizamo wa nje. Mtumainie Mungu utaona ushindi. Mtumainie Yesu utaona ushindi. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima, na hapo hapo ndipo kuna mafanikio yako. Usisikilize maneno ya watu na kelele za watu za nje, zitakufelisha. Zitakufelisha. Simamia unachokifanya, utafaulu, utafanikiwa. Nimeachilia neema juu yako na nimeachilia ushindi juu yako. Kama kuna mtu ulikuwa hujaokoka, unataka umpe Yesu maisha yako, na hapo ulipo, kama hujaokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kuokoka, utafuata maneno haya nitakayo yazungumza. Fuatana na mimi katika maneno nitakayokuwa nayasema. Nyanyua mkono wako wa kuume juu, sema: asante Yesu, ninakushukuru kwa kunifia msalabani. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kuniweka huru. E Yesu, maisha yangu ninayaweka mikononi mwako. Futa dhambi zangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniweka huru. Asante kwa kunisamehe na kwa kunirehemu. Niko mikononi mwako. E Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya huruma yako. Nyamaza kimya.
Baba, asante na kushukuru kwa ajili ya mtoto wako aliyekuja mbele yako kwa neema yako na kwa rehema yako. Asante kwa kumwokoa na kumweka huru. Jina lako litukuzwe daima na milele. Itikia sana, na neema ya Mungu ikaishi maishani mwako. Nimeachilia baraka daima na milele, na malaika watakatifu wakuzunguke kila mahali, katika jina la Yesu Kristo, amen.